An yuhsina ikhtiyaraka ummik, ni kukuchukulia mama, kukutafutia mzazi mama aliyekuwa bora. Tunapotakiwa kuoa, tunapotaka kuoa ni lazima tutafute watoto, tutafute wazazi ama mama wa watoto wetu ni wa aina gani. Huwa Waswahili wanasema bora ukosee kujenga kuliko ukikosea kuoa. Akaambiwa kwamba haki zako wewe kwa baba yako ni baba yako wewe kukutafutia mama aliyekuwa mwema, mama mzuri, mama mcha Mungu, ndio uzuri uliokusudiwa. Sifa hizi tunazo tunapotaka kuoa. Wengi tuna vigezo tofauti na hivyo. Kuna mambo tunayaangalia wote, kila mtu ana sifa yake hapa anayojua. Mimi nataka nipate mke wa aina gani? Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha nadhartaha saratka, mke unatakiwa kumuoa ni yule ambaye kwamba ukimtizama anakufurahisha, ukimtizama anakufurahisha. Lakini kikubwa yote kwa yote kwamba je, mwanamke huyo ana dini? Ni mama bora atakuwa kwa watoto wako? Au unaangalia shepu aliyokuwa nayo? Au unaangalia sura tu aliyokuwa nayo? Endapo tutakuwa na vigezo tofauti, tutazingatia ambavyo kwamba havistahili, vigezo ambavyo kwamba baada ya muda mchache mwanamke akizaa watoto wawili watatu hawezi kuwa sawa na pale mwanzo wakati unamchumbia. Na lazima kuna mabadiliko yatakuwepo katika mwili wake. Anaweza akawa mnene sana au wa wastani, na ulikuwa labda hutaki hivyo. Anaweza akawa na sifa fulani ambayo huitaki, ndiyo tayari upo naye, lakini sifa ya ucha Mungu atabakia nayo mpaka kati yenu mmoja wapo atangulie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka mkutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya ucha Mungu. Kwa hiyo la kwanza, Saidina Umar anamwambia kijana yule kwamba katika haki za baba yako wewe anazotakiwa akufanyie ni kukutafutia mama aliyekuwa bora, mama mzuri ambaye ni mcha Mungu. Wewe umemtafutia mtoto wako mama aina gani? Majibu utabaki nayo mwenyewe. Je, mke wako uliomchagua utajiuliza, mke wangu mimi kweli je ni mama bora kwa watoto wangu? Au ndio wale kila siku tupa stress za mawazo za vikoba? Hana ibada ya swala, hana ucha Mungu, hana hofu ya Allah, hana maneno ya Allah, wala hana habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo mke uliomchagua kwa sababu ya watoto wako. Ikiwa mke wako ndio huyu, ndugu yangu Muislamu, jitahidi kumrekebisha, jitahidi kumwelimisha. Kosa ni la kwako wewe. Kwa hiyo Saidina Umar akamwambia kwamba kwanza baba yako akutafutie mama ambaye ni mcha Mungu, aliyekuwa na hofu ya Allah. Hii ni haki ya mtoto. Si kwamba baba analalamika tu kutoa malawama kwamba kijana wangu haniheshimu, kijana wangu mimi hanitii, kijana wangu haninyenyekei, nikimwamrisha hafuati. Hapana. La pili, Saidina Umar radhiallahu anhu akamwambia kijana yule, kingine anatakiwa baba yako wewe, wa an yuhsina ismaka, akuite jina zuri, akupe jina zuri linalopendeza. Kuwaita watoto majina ambayo ni mazuri, sio kwa sababu tu kwamba eti nionekane nimezaa basi iwe jina la kurithi, hata kama jina la babu yake lilikuwa jina ambalo la kishirikina, hata kama jina la babu yake lilikuwa ni jina la matusi, hata kama jina la babu yake lilikuwa halifai kuitwa kwenye jamii, lakini kwamba nataka mimi nimemzaa baba yangu, sijamuita baba, nikupe jina hilo. Mtoto aitwe jina zuri, hata akiitwa mbele ya wenzake awe ana furaha kwamba nimeitwa jina langu mimi. Lakini muda wa kuitwa jina ukifika, anaanza kuumia na kusononeka kwamba subhana, jina langu likifika tu hapa nikichekesha watoto wataanza kucheka hapa darasani au hapo kwenye sehemu tulikuwa tumekaa sisi. An yuhsina ismak, baba yako akuite wewe jina zuri, akuchagulie jina lililokuwa zuri. Kingine, wa an yuallimaka alkitab, Akufundishe Qur'ani. Hapa ndio mahali shehe tunapokusudia sisi. Vipi tunaweza tukawalea watoto wetu? Lini ulikaa mzazi ukadiriki kumsomesha mwanao japokuwa surati Fatiha tu, ambayo surati Fatiha inasomwa takriban kwa siku mara 17? Kwa siku moja tu inasomwa mara 17. Katika kila rakaa atakayoswali kijana wako ataisoma surati al-Fatiha. Umemfundisha kijana wako sura hiyo? Au umemhifadhisha nyimbo za aina gani ili aonekane kwamba ni kijana mzuri, ni kijana mwenye akili timamu? Kwa sababu leo hii jamii ilivyo, kijana ambaye kwamba kahifadhi nyimbo za hovyo au kahifadhi sana nyimbo kichwani mwake, ndio anaonekana kijana kwenye jamii ambaye ndio mbora. Anaonekana kijana huyu ndio anayefaa, ana akili sana. Lakini ambaye kijana amehifadhi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kijana amehifadhi hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaonekana kijana huyu amepitwa na wakati. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba ndugu zangu na tukufu wa Kiislamu. Lini umekaa na mtoto wako ukamwambia leo umejifundisha nini madrasa, au leo umesoma nini katika masomo yako ya dini? Ni aya ngapi umezisoma za Qur'ani leo? Ni hadithi ngapi umezisoma za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mara ya mwisho lini ulikaa na kijana wako ama binti yako ukamuuliza swali hili, ndugu yangu Muislamu? Mara ya mwisho ni lini ulidiriki kufuatilia mtoto wako katika masomo yake ya dini, vipi anavyokwenda? Sehemu ambayo unakuta wala hata haigharamiwi, ni jitihada zako za kuzungumza na kusimamia mtoto aende akaisome dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sehemu ambazo kwamba unazigharamia kwa gharama kubwa, unazigharamia kwa uwezo wa hali yoyote ile, ndiyo konakobize kukuumiza kichwa, halafu mbele yake wala kesho yake hakutokuwa na manufaa yote kwako wala kwake yeye. Leo tunalalamika ubakaji, ulawiti, sijui watu kuwa na mazingira mabaya, watu kuwa na tabia mbaya, sijui watu kuwa na sifa kadhaa. Kila aina ya sifa mbaya zipo. Ni nini? Tumekiacha kitabu cha Allah na mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saidna Umar wakati anamwambia kijana huyu mambo haya, baba yupo pale mbele yake anatizama. Kijana akamwambia, ya Amira almu'minin, ushhidu Allah annahu lam yafal shay'an min dhalika, nashuhudia kwa Allah, baba yangu hakuna hata moja katika hayo ambayo kwamba ameyafanya. Hakuna hata moja katika uliyosema Amirul Mu'minin ambayo baba yangu mimi amenifanyia, hakuna hata moja. Fa inna ummi amatun ishtara bidirhamaini wa fatazawajaha. Kwanza, sifa ya kwanza, mama yangu alimnunua tu kwamba ni mtumwa, alimnunua kwa dirhamu 2 tu, akamuoa nikazaliwa mimi. Hakuwa na lengo sasa nitafute ni mama gani aliyekuwa mcha Mungu alikuwa bora kwa ajili ya watoto wangu, hakulitizama hilo. Halafu wasamani juula, hapo kwenye majina mazuri mimi baba yangu kanita mimi juula. Najua maana ya juula ndugu yangu Muislamu? Kuna yule mdudu anayetembea anasukuma kinyesi, yule mdudu yule ndiyo jina huyu bwana kampa mkijana wake, msukuma kinyesi huyo. Baada ya hapo kijana akamwambia, wala yuallimani ayatan min alquran au min alkitabi, hajawahi kunifundisha hata aya moja katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi nitakuwaje mimi kwamba nina mzazi anayeweza kunisimamia na kuniongoza? Unamwita mzazi wako mtoto wako juula, mdudu wa kusukuma kinyesi. Hujawahi kumfundisha mtoto wako hata aya moja ya Qur'ani, kisha unajitapa. Ndugu zanguni, mmomonyoko wa maadili tuliokuwa nao ni kwamba tumeacha njia sahihi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutalalamika na kupiga kelele siku zote na kulalamika, lakini kama hatutarudi katika kitabu cha Allah, hatutarudi katika sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katu hayatoisha haya mambo.
Baada ya kijana huyu kuongea maneno haya mbele Sayyidina Umar, Sayyidina Umar akamuelekea mzazi wa kijana akamwambia, ayuhal ab atashku uquka binik, unatoa mashtaka kwa tabia mbaya za mtoto wako, wakad sabakatu, hali ya kwa wewe unatoa tabia mbaya za mtoto wako, wakad sabakatu, wewe ndio ambao umefanyaje, umemtangulia katika hizo tabia mbaya ulizokuwa nazo. Yaani huyu kama ni kurithi amerithi kwako. Akamwambia kabla yusiu ilaika, tena wa asaat ilaihi kabla yusiu ilaika, umemkosea mtoto huyu kabla yeye haja kukosea. Watoto wako umewachagulia mama wa aina gani? Watoto wako una muda wa kukaa nao kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Watoto wako unawalea katika malezi ambayo Allah anayaridhia? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, wote nyinyi ni wachunga na wote mtakwenda kuulizwa na kile ama kutokana na kile mlichokichunga. Fal imamu ra'i, kiongozi ni mchunga, awe kiongozi yeyote yule, ni katika masala ya dini, ni nje ya masala ya dini, muda wa kwamba yeye ni kiongozi, anaongoza watu, anasimamia watu, anaiongoza jamii, atakwenda kuulizwa. Mtume akasema warajul ra'i fi baitihi, mwanaume ni kiongozi, ni msimamizi katika nyumba yake. Wa mas'ulun an ra'iyati, atakwenda kuulizwa kutokana na wale anaowaongoza, anaowachunga, ikiwa kuanzia mke wako na watoto wako. Kadhalika na mwanamke ni mchunga, naye atakwenda kuulizwa kutokana na kile anachokuwa katika nyumba ya mume wake. Baada ya mume kuulizwa, atakuja ataulizwa mke, mume ulichagua mke wa aina gani kwa ajili ya watoto wako? Je, mke wako kweli anapata hamasa ya kuwahimiza vijana kwenda kuswali? Anawahimiza watoto kwenda katika madarisi mbalimbali? Anawahimiza watoto katika masala ya dini ya Kiislamu? Au hana habari na hiyo taarifa? Au hana habari na mambo hayo? Baba, unatoka nyumbani unakwenda kuswali swala ya alfajiri, swala ya magharibi, swala ya isha, swala yoyote, mtoto umemwacha nyumbani anacheza game. Ndiyo mapenzi yaliokuwa makubwa mzazi kwa mtoto wake. Mtoto umemwacha nyumbani anatizama TV. Baba umemwacha mtoto nyumbani, hayo ndio mapenzi makubwa. Mtoto umemwacha kwenye michezo, anacheza michezo ya ajabu na marafiki wasiofaa. Baba umeridhia, unapiga hatua, unakwenda msikitini kufanya ibada. Vipi utakwenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zanguni, watoto hawa tuliopewa, wanachuoni tuambia kwamba alwaladu amanatun inda walidaihi, watoto ni amana. Ni amana mtoto uliopewa, ama ni mtoto ni amana kwa wazazi wake. Na mtoto moyo wako unakuwa ni tahara, hauna doa, hauna dosari lolote, isipokuwa pale baba na mama wanapokuja kumchanganya mtoto huyu, kumuingiza sehemu isiyofaa ama kumuingiza katika mambo yasiyofaa. Ndugu zanguni, kama tunataka salama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwalee watoto wetu katika mazingira ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. An-nughrisa fi qulubihim hubba al-Qur'an, tuingize mapenzi kwenye nyoyo zao kwa kuipenda Qur'ani, wa hubba nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mapenzi ya dhati ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio mapenzi ya kuisha kuongea tu, mapenzi ya dhati ya kumfuata na kumsifu na kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio tubakie na mapenzi ya kumsifu mtume peke yake halafu hatuna mapenzi ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika wa hubba sunnatihi, na kupenda mwenendo na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiyafanya haya, tukiishi hivi katika familia zetu na kwenye jamii, itakuwa ni salama. Kwenye mikusanyiko itakuwa ni salama. Tutapata kizazi kilichokuwa bora, jamii iliyokuwa bora, ambao waliojawa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama tutang'ang'ania jambo moja tu, Tunavyosema huwa mara nyingi ukisoma madrasa huna maisha. Huwezi kuwa kiongozi yeyote ukisoma madrasa. Utakuwa ustadhi. Ustadhi utafanya kazi gani? Usubiri sadaka za msikitini uje ulishe? Kama yule bwana ambaye amekwenda nyumbani kwake, amekwenda kutaka kuoa, kaambia kazi yako asikaangu ustadhi. Ustadhi utampa nini mke wangu? Utampa makaratasi ya Qur'ani shekhe? Tunafikia daraja hadi hiyo ya kuanza kuidharau Qur'ani, kwamba mtu ambaye hama Qur'ani anaonekana leo ni mtu ambaye ni duni. Hatusemi umsomeshe mtoto wako mpaka afikie kuwa shekhe kama shekhe fulani, bali msomeshe mtoto wako aweze kumjua Allah na kumjua mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kujua haki za wazazi ni zipi. Leo anakukosea adabu mbele ya watu, utasema mwanangu, kumbe wewe kama Allah anasema wa dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Yote kwa yale wenyewe mlioyachuma, ndiyo hapa tulipo sasa hivi. Ubakaji hauishi, ulawiti hauishi. Leo ni fashion. Leo imekuwa kama fashion. Sasa tutapiga kelele kila siku masuala ya ubakaji, masuala si ya ulawiti, si masuala ya kitu gani ya utovu wa nidhamu. Tutapiga kelele sana katika majukwaa na sehemu mbalimbali, ila kama hatutarudi kwenye kitabu cha Allah, kama hatutarudi kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusubiri kiyama. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa a'li bi fadlika kalimatal haqqi wad din. Allahumma ji'naka ta'ibin wa fi 'afwika raghibin fa'amilna bi ihsanika wa tawallana bi nasrik wa walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma ij'al hadha al-balada amina mutma'inna wa aminna fi awtanina wa la taftinna warfa maqtaka wa ghadabaka 'anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala sufa'u minna. Allahumma hdi auladana wa aulada almuslimin. Allahumma hdi auladana wa aulada almuslimin. Allahumma hdi auladana wa aulada almuslimin wahfadh azwajana wa azwaj almuslimin wahdina subul salam birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.